Msaidizi mratibu wa hifadhi ya maeneo ya bahari Omar Hakim Fum akizungumza wakati wa upandaji mikoko katika kijiji cha Unguja Ukuu Kaipwani, ikiwa ni moja ya kuadhimisha sherehe za muungano wa Tanganyika na Zanzibar, amesema kumekuwa na ongezeko la ukataji wa mikoko katika kijiji hicho, ambapo imebainika kukatwa mikoko kwa kukutwa baadhi ya zana walizokuwa wakizitumia ikiwemo shoka na mapanga.
Hakuna ruhusa yoyote tangu kabla ya mapinduzi iliyoruhusu kukatwa kwa mikoko. Hakuna uvunaji ulioruhusiwa kwa mikoko. Restricted imekatazwa. Kwa hiyo hakuna anaye haki ya kuja juu ya sheria. Hakuna mtu aliyeruhusiwa kukata mkoko. Hii iko wazi kabisa.
Sheha wa shehia ya Unguja Ukuu Kaipwani Ibrahim Hamis Shomari amewataka wananchi kuachana na tabia ya ukataji wa mikoko na badala yake wawe wasimamizi wazuri wa kuhifadhi ili iwe ni nyenzo ya fursa za ajira kwa vijana.
Bado tuhifadhi koko. Huku wanapanda watu huku wanakata, hili swala haliwezekani. Tukaamua kupanda ni kupanda tu, sio wengine wanakata.
Mratibu wa taasisi ya Jangudas inayoshughulika na utunzaji wa wanyama pamoja na mazingira, Ali Juma Ali, ametoa wito kwa wananchi kujitolea kutunza maliasili ya mikoko na kujiepusha na uharibifu wa maliasili hiyo ambayo ina faida kubwa kwa taifa.
Wananchi wanatakiwa wasaidie serikali katika kuisimamia na kuitunza misitu hii na wajiepushe na ukataji holela wa rasilimali hii.
Shughuli hiyo ya upandaji wa mikoko imewajumuisha baadhi ya wanakijiji, walimu na wanafunzi wa skuli ya Unguja Ukuu pamoja na viongozi wa umoja wa vijana wa CCM na wageni kutoka nje ya nchi. Nikiripoti.